Kaka.
Marahaba, vipi?
Safi, namba la shule. Kaka, kama na yenyewe ndogo hii. Ongeza basi hata 500.
Doki mdogo wangu, hii hela unayoiona ndo ambayo niko nayo mfukoni kwangu, kwa hiyo na imani itakutosha. Alafu Doki, ngoja kwanza, kuna taarifa nimezipata, inasemekana wewe haufiki shuleni. Hivi hizi taarifa ni za kweli?
Kaka, nakwambia ndio, mimi nafika shule vizuri tu.
Huu ndo msingi wa maisha, mdogo wangu. Elimu yako ndio mtaji wako. Sasa kama unachezea elimu yako, mdogo wangu, utafikia pabaya. Mimi ya kwangu yameshaniishia, ndo kama hivi unavyoniona, sina mbele sina nyuma.
Pizo mwenyewe kama kaa.
Niambie mwanangu. Kama kawa.
Hebu ndo
Kama kawaida.
bwana, mambo yako yako moto sana ndugu.
Kama kawaida.
Umetokea wapi?
Nimetoka zangu home pale.
Ah. Basi baridi, ngoja mimi nimpeleke sister maji hapo, akanipiga sana kelele.
Haina noma familia yangu. Oh, baadaye nitakutimbia mwanangu, usiwaze. Yaani usiwaze. Kila kitu kama rula kimenyoka. Baadaye nitakutimbia. Au sio?
Mama Nono. Mama Nono. Asante saizi.
Salama, shikamoo.
Marahaba. Mama nimemkuta?
Hayupo, lakini kuna mzigo wako alisema nikupe.
Basi sawa, ngoja mimi nishushe madumu leo ungeleta kabisa tu. Ah, sasa nifutie mzigo. Alafu madumu nitakuja kuyachukua baadaye kidogo. Ta, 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 ta.
Hapa.
Ah. Basi sawa. Basi haya madumu nitakuja kuyapitia baadaye, ngoja niende kwanza mara moja.
Asante.
Haya, poa.
Poa basi, nimekuelewa. Wewe nipe tu muda, niambie na location, andae mtoto yangu, mimi nakuja.
Utanikuta pale kwenye mtaa wa Ujakwama, nyumba ya kwanza ya pili utanikuta pale. Kwa hiyo fanya hivyo sasa, ufike mapema saa 8 8 hivi.
Saa 8? Saa 8 uongo, labda saa 11.
Basi sasa saa 11 umefika pale, nakusubiria.
Haya.
Baba Kisipite na kuona mapesa ndugu yangu, kupiti kitu mtaa huu.
Mtoto kashakubali ninavyokuambia. Hakuna mchumba ananipinga mtaa huu.
Hivi ya pesa unajisikiaje unavyoharibu watoto wa watu hali ya kuwa mwenyewe na dada? Ah.
Sikia nikwambie boy. Siku hizi hakuna mtoto wala mkubwa. Wote tupo sawa. Unadhani mtoto anatembea na mzee?
Nilitegemea utakuwa mmoja kati ya watu ambao wanaekemea masuala, kumbe leo una support ndugu yangu ya pesa kweli.
Mimi nilikuwa namsaidia tu yule. Kaka yake anafanya kazi ya biashara ya maji hapa, anapita kila siku hapa mtaani. Siku anaweza kalala bila kula. Kwa hiyo kumbe mtoto wangu nimemsaidia yeye na kaka yake.
Ya pesa. Ya pesa. Unachofanya unakosea ndugu yangu. Haya sio maadili kaka. Mbona mgumu kuelewa? Ah.
Eti wengine unakuta sasa hivi ni vijana wadogo lakini wanatembea na wanawake wenye rika za mama zao kweli.
Wewe kama vipi wanangu, jitemeni hapa. Wewe kafungue msikiti, wewe kafungue kanisa. Mimi ndio biashara zangu, piteni kama vipi.
Ya pesa ndugu yangu. Hii dunia ni duara. Huwa inazunguka.
Leo hii unafanyia watoto wa watu ubaya. Kesho pia dada yako atakufanyia ubaya. Ah.
Nenda bwana. Wewe kama vipi naye pita. Wote ndo wale wale tu.
We baba, we baba, unaenda wapi huku?
Naelekea nyumbani.
Wapi?
Nyumbani.
Unatokea wapi?
Nimetoka kuuza maji hapa nyuma tu.
Kuuza maji? Hey. Wewe leo na siku ya ngapi hujaongea na mimi, hujanitumia message, hujafanyaje na nilikuomba nini? Unajua thamani ya mwanamke wewe? Eh? Unajua kweli wewe?
Nivumilie bwana, simbeze.
Nikuvumilie?
Najua kwamba unaomba hela mpenzi wangu, lakini bado mambo yangu hayajakaa sawa.
Mambo yako hayakaa sawa vipi? Yaani mimi na shida ya hela, mambo yako hayakaa sawa. Yaani 20,000 tu, yaani kama shilingi 2000. Lakini leo mambo hayakaa sawa. Wewe vipi wewe? Mimi sikuelewi ujue.
Lakini mpenzi wangu mambo bado tu hayajakaa sawa, ndio maana
Ah, mimi sitakuelewa. Mpenzi, mpenzi, mpenzi utaniita afu hela huna? Eh? Una hela unasemaje? Wewe una hela wewe? Wewe uko unatembea je una hela wewe?
mimi sina hela jamani.
Wa, umwe.
Sina hela.
Kiswaswadu, shika kisimu chako, mimi sina shida nacho hicho.
Mimi sina hela kweli tena, mimi ningekuwa nazo hizo hela za watu za maji hizo.
Ehe. Sasa hii kimya. Umeiona hii sasa hii? Hii ya usumbufu wa kutopokea simu na kutojibu meseji zangu.
Hela za maji hizo sio za kwangu.
We, unatakaje mwanamke mzuri hela una? Eh, vipi unaomba hela siku zote hizo utoe? Ah, nenda. Mimi nimeshamaliza.
Ila hizo hela za maji hizo.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Kaka, mimi njaa inaniuma.
Mdogo wangu, mimi mwenyewe unavyoniona toka asubuhi sijatia kitu chochote mdomoni kwangu.
Sasa kwa hiyo tunakula nini?
Hamna, kuna mambo tu bado naikaeka sawa hapa. Sasa hivi tutakula mdogo wangu, sijali, tutakula.
Yaani mimi kaka nimechoka na maisha hapa, kila siku kushinda na njaa. Ah.
Mdogo wangu usiseme hivyo. Sawa. Baba mwenye nyumba, karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba. Hivi wewe ndugu yangu, kila siku nakwambia neno moja, unashindwa kunielewa. Kodi yangu kila siku anigia maelezo.
Hamna, mambo tu bado hajakaa sawa mwenye nyumba. Siku mbili hizi nakupa pesa yako.
Sasa nisikilize, kama mambo hayajakaa sawa, nahitaji muondoke kwenye nyumba yangu. Tatafuta wapangaji wengine wenye kulipa kwa wakati.
Hamna mwenye nyumba, tafadhali naomba unipe siku mbili tu. Bado kuna vitu vyangu bado havijakaa sawa, na kuomba mwenye nyumba.
Sasa nisikilize kwa makini. Hili neno naloliongea hapa ni la mwisho. Nakupa siku 3, na wewe mwambie kaka yako, nawapa siku 3 muondoke kwenye nyumba yangu. Kwanza angalia mandhari jinsi yalivyo. Baada ya siku 3 nahitaji uondoke kwenye nyumba yangu.
Mwenye nyumba, nakuomba mwenye nyumba, naomba unione huruma hali yangu.
Tatafuta mpangaji mwingine nipangishe. Hapana, kila siku wewe neno ni hilo.
Mwenye nyumba please, nakuomba.
Nadhani umenielewa. Kaka yako na wewe nahitaji kwenye nyumba yangu.
Mwenye nyumba nitaenda wapi? Pizo.
Chungu. Vipi? Mbona unapiga magoti? Na tatizo gani?
Mwenye nyumba Pizo anadai hela yake, miezi mitatu sijamlipa.
Chungu ndio unampigia magoti? Maana unajua toka nipo mbali nasikia marumbano. Mimi nikajua labda kuna ugomvi. Shilingi ngapi anakudai?
30,000.
Chungu. Penda kuweka usiri. Penda sana tushirikishane kwenye vitu kama hivyo.
Umenielewa vizuri? Leo nitaanza kumpa 15,000. Lakini kesho nitamalizia tena 15,000 yake, jumla itakuwa 30.
Unafika hapo unajigamba sijui nini nini, kumbe la nyewe naye huna.
Hata hii basi chukua hii kusudi hata kesho niko nini.
Urafiki yako maneno tu tantalia nyingi. Na kudai shilingi ngapi? Angalia hela leo nigea hii. Sasa sikiliza. Sikuhitaji kwenye nyumba yangu.
Chungu, acha mawazo.
Asante sana ndugu yangu, asante sana ndugu yangu.
Usijali, kitu cha kawaida. Huyu tena vipi?
Jala toka asubuhi.
Hivi vitu vingine. Chungu unafunguka, yani unafunguka, yani wewe sio kudhalilika. Hebu chukua hii. Haya, nenda kaka. Sawa. La.
Kwa unaniachaje?
Da! Kumbe nilikuwa na buku bwana ambayo ndio ile nilimpatia bodaboda.
Mwanaume mzima buku. Buku, nitumie mimi kwa buku.
Ah, sikilize basi mpenzi wangu.
Nikusikiliza nini niache?
Sio vizuri.
Umeniweza. Mjanja leo wewe, umeniweza. Nikikanyaga tena mimi hapa, niite mbwa.
Karibu. Shikamoo. Marahaba, nikusaidie nini?
Pizzo nimemkuta.
Una shida gani?
Pizzo nimempa rafiki yangu.
We Pizzo! Pizzo!
Dada bana, na wewe bana, ushakuja hivyo dada. Mimi sipendi kweli bana mambo nani bana mambo hayo bana. Ah. Ah.
Vipi?
Yo sielewi.
Usielewa nini?
Hivi huyu kamwelekeza nani hapa? Kaja vyaje kwanza?
Sikaja na miguu yake. Unaenda kumfuata?
Jua hii kesi dadangu, hii kesi. Hii kesi unajua. Au kujua mwanafunzi kama vipi? Nimtoe bana, aondoke bana.
Mtoto wa kiume wewe, kaza. Kajileta mwenyewe na miguu yake. Alafu unataka umtoe? Kalambe, sikajileta mwenyewe. Piga apite hivi.
Ina maana mimi dadangu, hiyo kufungwa sasa hivi ujue yani. No.
Kwanza hapa hata kuna jirani aloona. Ingia, piga yako, atoke. Katoa mwenyewe miguu yake shule na nyumbani kwao, kaleta huku. Mwanaume wewe kaza. Usitaki kuniangusha.
Naona kwamba ni mng'ate.
Ng'ata.
Baridi limeisha hiyo.
Unachogopa kitu gani?
Haujarogwa.
Ah, hakuna kulogwa hapa. Na mlango tunafunga ambaye asione.
Haina.
Oje. Kwema dada.
Kwema.
Mzima wewe?
Mimi mzima, sijui wewe.
Uko poa. Siku ile nilipita hapa kuna viatu niliviona, sijui nitaviona. Nimekuja kuangalia. Nahisi ni hiki hapa hiki. Hiki hapa hiki. Kizuri eh?
Kizuri.
Nitafute na mwenzie iko hapa.
Habari?
Salama sasa hivi.
Mzima?
Kwema.
Kwema, niambie.
Safi za wewe?
Salama, mzima.
Mzima.
Uko hapa?
Nipo hapa nimekuja kuangalia angalia.
Okay, poa. Si tupo.
Haya, karibu.
Asante.
Haya.
Dada kitu shilingi ngapi?
12,000.
Basi mimi nalipia vyote. Natumaini kwamba hii hela hii kwamba itatosha yani kipindi katika pia zote hizi mbili. Kwa hiyo utakata nimekulipia.
Umenilipia? Asante.
Kuwa na amani. Kuwa na amani.
Asante Shem, asante.
Tufungie tuondoke dada.
Haya sawa.
Asante Shem.
Au sijali. Basi dada. Inatosha, nipe tu dada.
Shem, kwa heri eh?
Haina shida shemeji.
Aya, asante.
Vipi tena?
Umefanya nini pale?
Umefanya nini mimi? Kitu gani pale cha ajabu?
Kwa hiyo ulichokifanya ukielewi.
Mimi sijui tena mke wangu.
Alikutuma mwenye binti viatu nani?
Sasa mke wangu ni kitu cha kawaida tu kile.
Kawaida kwako ila sio kwangu. Sijapenda na sijalizika kwa kile kitu ulichokifanya pale. Umenielewa?
Basi naomba unisamehe. Nakuomba unisamehe. Sitorudia tena.
Niambie.
Fresh tu.
Nakupenda sana unajua.
Haya bwana.
Mimi sipendi kwamba kukuona unune. Mimi napenda kukuona kwamba kila siku kwamba unafurahi. Unajua unafanana sana unajua na bibi yangu marehemu.
Usianze kufanana sana wazee sasa.
Hamna kawaida. Sasa sikutanie. Yeah. Mimi nakupenda sana. Alafu hiyo siku nyingine basi uende shule mpenzi wangu.
Hata mimi shule ndio nikafanya nini?
Si ukasome?
Huyo kakaangu hajasoma. Mama yangu hajasoma. Baba yangu hajasoma. Mimi niende shule nikagundue nini? Nifuate nyayo za nani kwanza?
Sasa ujue shule ndio hatima yako ya kesho.
Oka, mimi nikiwa na wewe tu inatosha.
Kwa hiyo ina maana yani ukiwa na mimi unafurahi sana, unafarijika.
Yaani bora niwe na wewe kuliko kwenda shule.
Au sio? Sio mimi nimekumisi sana. Twende ndani basi.
Nimekumisi kweli mpenzi wangu. Muka basi baby. Usinune.
Hey, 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 hey. Njoo, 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 njoo. Njoo hapa, njoo, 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 njoo. Ulikuwa unatembea vizuri, hebu njoo hapa. Njoo, unanyata nini wakati ulikuwa unatembea vizuri?
Salamu alaykum.
Wa alaykum salamu. Wewe bwana, mbona unapenda sana kunisumbua wewe?
Hamna mwenye nyumba, mambo tu bado hajakaa sawa.
Mambo hajakaa sawa, mambo gani? Kama mambo hajakaa sawa, fanya mpango pale uondoke nyumbani kwangu, upangishe watu wengine.
Nipe siku 3 nimekupa hela yako.
Siku tatu za nini? Yule mwenzio kaja siku ile pale maneno kibao. Oh, nakupa hii baada ya siku 2 nitakupa, hajanipa hadi leo. Na wewe leo tena mwezi mwingine ushazidisha tena, bado nikupe tena siku 3. Siku 3 gani?
Ndio hivyo mwenye nyumba. Mimi nivumilie tu siku 2 hizi.
Sasa nisikilize kwa makini. Nakupa siku 2, toa vitu vyako pale. Nahitaji nimlete mpangaji mwingine.
Mwenye nyumba.
Kwanza ulichobeba nini iko?
Huu mchele mwenye nyumba.
Hebu lete hapa. Wewe unadaiwa kodi afu unakula michele?